Asante sana. Nimemsikiliza my brother kiongozi mwenzangu Heche ameongea kwa hisia kweli kweli na ameongea vizuri sana, na nilimsikiliza Sabiti kwa ripoti ambayo aliiweka hapo, na nilikuwa najaribu kuipitia pitia wakati fulani wakati tunaongea, lakini nitasema ifuatavyo.
Ndio.
Umeona Twitter yangu leo, Maria?
Nimeiona, nimeiona.
Umeona Twitter yangu ya kwamba ya kuhusu barua ya rais
Ndio.
katika siku muhimu kama ya leo, na vile vile nimefuatilia hilo linaloitwa kongamano la demokrasia. Nimeangalia maandiko ya Fadha Kitima, nimesikiliza statement zilizotolewa na watu kadha wa kadha. Tuna shida kubwa, tuna shida kubwa sana. Na leo baada ya ile barua, mimi nilipigia mtu mmoja ambaye anawajibika na masuala muhimu tu ya nchi. Nilimuuliza tu kwa nini mnataka kuichoma moto nchi? Na kwa nini mnataka kuichoma nchi moto? Na akunijibu akaniambia kwa nini. Nilimwambia neno moja tu, Tanzania ni salama na itaendelea kuwa salama kama utawala bora na demokrasia kulia. Nikamwambia uzuri wa demokrasia hata kama hamtaki kuufafanua kwa mapana, mngetumia hilo tatizo la akili mlionalo kuweza kufikiria vitu vidogo sana. Kaambia democracy ni alternative ya peace. Yaani bila demokrasia, maana yake wewe unaikataa demokrasia ni kama una organize chaos na riots katika nchi. Nikamwambia Lowassa alipogombana na CCM katika chaguzi zenu, Lowassa aliopti kuja Chadema na baadaye akaopti kutoka Chadema.
Ndio. Ndio.
Mliposhindwa kuelewana na Sumaye siku za nyuma katika mambo yenu, Sumaye aliopti kuja Chadema na baadaye Sumaye akaopti kurudi CCM. Mnapoondoa options, maana yake mna attract riots. Unapokuwa na demokrasia imara na unapokuwa na demokrasia thabiti na utawala bora, unawafanya watu wawe wanapigana vita vyao kupitia sera na manifesto. Yaani kwamba mimi leo nikishindwa kuelewana na serikali na mimi ni kiongozi wa serikali, kama kuna option ya kwenda kulia, option yangu inakuwa ni kujiunga na chama cha siasa na kazi ya demokrasia na sio mapanga na porini. Kwa hiyo ukiondoa democracy kama alternative, maana yake una attract msitu kama alternative. Hawaoni, hawaoni kabisa, hawaoni kabisa, na hawaoni kwa sababu vikao vya chai na korosho wanavyokaa Ikulu, wakati nyumba ya Ikulu imezungukwa na wanajeshi na makomando na vifaa vya kudetect vitu kadha wa kadha, wanafikiri wana peace ya kutosha, wanafikiri wao ni untouchable. Kumbe hawajui nchi inaweza ikavurugika bila gwaride la utambulisho kwa dakika moja tu. Sasa leo una crisis ya umaskini, una njaa katika nchi, una 80% ya nguvu kazi ya nchi yako hawana kazi, una crisis kwenye family levels, divorce zinasababishwa hizi na umaskini, hakuna settlement. Kuna tatizo la mental health kwa sababu ya ugumu wa maisha, confusion, hakuna hope kwa watu wameshindwa kusettle. Kuna tatizo la kutokuwa na matumaini ya kesho itakuwaje.
Una jamii, una society ambayo inayumba, I believe tena kwenye family, kwa sababu it's expensive kuishi as a family. Kwa hiyo una society ambayo inapita kwenye wakati mgumu, una umaskini, una vijana waliokwenda kusoma kukariri na sio kuelewa, una mitaala mibovu ya elimu ambayo haiandai watu kuja kuwa wajasiriamali. Una rotten systems ambazo kimsingi ukiifanyia tathmini nchi unaona nchi imeshaanguka, imelala. Alafu katika situation hiyo ambayo una go through, unaangalia mfano wa Panya Roads. Hawa ni boys wa 18, 16, 17, wamekosa kulelewa vizuri, wazazi wao ni maskini. Una nchi ambayo una asilimia 70 ya watu ambao hawali milo mitatu wala hawali milo miwili.
Labda Lema, nikuongezee kitu kimoja hapo, umegusa kitu very important.
Ndio.
Watu wetu tangia uhuru, Maria, hawajaidai serikali iwape maisha ya wao kuweza kwenda kukaa vacation kwenye visiwa vya kule Brazili kwenye fuko za Copacabana kule kuogelea. Watu wetu wanadai vitu basic kabisa, vitu ambavyo tunaweza kuwapa. Watu wetu wanadai chakula, watu wetu wanadai maji, watu wetu wanadai barabara, wanadai elimu nzuri kwa watoto wao. Watu wetu hawajadai serikali iwape pesa za kwenda kuishi Dubai kwenye nani waka Burj Khalifa kule wakalale kwenye hiyo hoteli. Watu wetu wanadai vitu basic kabisa, vitu vya kawaida ambavyo serikali yoyote yenye akili timamu inaweza kuwapatia watu wetu. Vijana wetu wanadai ajira tu ya kuweza kupata shilingi 800,000 milioni ampe mama yake anunue sabuni. Ndio vitu vya kawaida tu hivyo anavyovizungumza Lema, ndio madai ya watu wetu, na CCM wameshindwa for all these years na hawana uwezo. Kuna watu wetu wanadai kutibiwa. Kutibiwa kweli ni jambo ambalo lipo tangu mwanzo wa dunia. Maji, vitu vya kawaida tu hivyo.
Alo, asante sana Hichi.
Yes.
Umesikia Maria? Sasa kwenye situation kama hii, ukiwa na watu wa intelligence ambao wanawaza pressure, I mean, pressure, I mean, method ya kuondoa pressure huwa ni kuruhusu wigo mpana wa kisiasa.
Ndio.
Maana yake watu wakaongee matatizo yao na watu wawe na expectation ya kubadilisha serikali katika chaguzi zinazokuja. Unapowajengea watu expectation ya kubadilisha serikali katika mifumo huru ya kichaguzi, maana yake unawajengea watu expectation ya kuwa wavumilivu katika process ambayo ni democratic. Ukiondoa hiyo expectation, watu wakaona kwamba hatuwezi kuwa hatuna matumaini tena, maana yake hata siasa ambayo ndiyo ingeweza kutoa utawala huu ambao tunafikiri umetufikisha hapa, na yenyewe haina matumaini, bunge halina matumaini, mahakama haina matumaini. Civil war inaanzishwa na matarajio ya matumaini yanapokosekana, lack of expectation. Kuna inflation ambayo mmeicause nyewe wenyewe na ingine imekuwa cause na factor za kidunia za uchumi wa dunia unavyoenda, mambo ya Ukraine na nini. Kuna ishu ya una watu wengi wanakuwa mitaani hawana ajira. Kila siku ya Mungu kuna taarifa ya mtu kujinyonga, kuna taarifa ya mtu kuua mke wake na watoto. I mean, hii stranded na hii frustration inasababishwa na society kukata tamaa. Sasa ni wangapi wamefika kwenye level hiyo lakini hawajafanya hayo matukio? Ni wangapi wamekufa kwa depression ndani? Huyu anayeamua kujiua na anaua mke na watoto, huyu anayeamua kunywa sumu, huyu anayekwenda porini kujitundika na anasema ni kwa sababu ya ugumu wa maisha, huyu anayechukua panga mapanga vijana 50 wakaibe simu moja ya shilingi 500,000, Hao watu wanaokata mapanga watu Vingunguti, Mburahati, mahali ambako huko kuna lower class, hakuna middle class kule, hakuna working class kule. Hao watu ambao wanaweza wakaenda nyumba moja wadiriki kuiba television, maana yake kuna problem kubwa. Kuna tatizo kubwa, tatizo kubwa la umaskini ambalo sasa watu hawa ungewajengea matumaini katika mifumo ya kisiasa. Wakiona mifumo huru ya kisiasa, wangekuwa mashabiki wa mifumo huru ya kisiasa, ili wawe na matarajio kwamba pengine regime itachange, pengine tukipata wabunge hawa wakina Heche, wakina Sabiti wakaenda bungeni, pengine watasema haya maneno. Ukiondoa hiyo expectation, ukaondoa democracy, ukaondoa utawala bora, una invite chaos na riot. I can guarantee you, hao watoto wao, wajomba zao, shangazi zao watalipa damu wanaolipa maskini leo katika siku chache zinazokuja, kwa sababu Maria, kwa sababu huwezi kujenga nchi ambayo haina msingi alafu ukafikiri wewe utakuwa na amani kwa sababu you have a police officer in your gate.
Ndio.
Huwezi. Mke wako atakatwa panga akiwa barabarani, mke wako atanyang'anywa pochi akiwa barabarani na atapigwa kisu akiresist. Mke wako atapigwa kisu akiwa kwenye foleni ya gari. Na nasema kuweka kumbukumbu, haya mambo yatatokea kabla ya Disemba. Watu wataumizwa na wataumizwa watu ambao walifikiri wao ni untouchable, kwa sababu moja tu, umetengeneza society ambayo inakwenda kuleta crisis kubwa na bado unaendelea kuondoa alternative. Hawaoni watu watakimbia kwenye uchumi hapo. Nani atakuja kuwekeza kwenye nchi ambayo democracy haina space? Na ukija uwekezaji, utakuja uwekezaji wa kuextract, wa kuchuma na kuondoka, sio proper uwekezaji ambao utatoa ajira. Nani ataleta kiwanda cha gari? Nani ataleta kiwanda cha ataleta viwanja I mean, kiwanda cha gari kwenye nchi ambayo mnaishi by 70% kwa mkopo? Nani? Nani ataleta kiwanda cha gari kwenye nchi ambayo mnashindwa? Kazi ya polisi ni kuua na sio kukamata. Sasa hao watu wanaua demokrasia. Ukiangalia barua ya Ikulu leo ni barua mbaya sana, ni barua mbaya sana na inavunja sana matumaini. Na mimi nilifikiri Kinana hii miaka 5, kwa sababu utawala wa Magufuli uliprove beyond reasonable doubt kwamba uhuni unaweza ukashika tena, hata uhuni ukishika hatamu kila mtu anakuwa sio salama. Wakapitia kwenye matatizo makubwa, wengine wakawekwa katika selo za ndani, selo za nyumbani, hali ikawa ni mbaya, marafiki zao wakafilisiwa, watu wakakimbia nchi. Imetokea muujiza, Magufuli ameondoka. Hao watu waliokuwa wanalia wanasema tulikosea, hao watu wanashindwa kushauri serikali vizuri. Hii juzi umeona anazunguka nchi nzima hiyo, wamekwenda Kagera, wamekwenda sijui wapi wapi, walikuwa wanapima legitimacy yao, walikuwa wanapima legitimacy yao, wakampeleka mpaka kusini.
Ndio. Matokeo sasa.
Kinana akafanya ziara kanda ya Ziwa, akaenda mpaka Kagera, wakapata mikutano midogo kama mikutano ya ndani ya matawi yao. Na baada ya kupata hiyo mikutano midogo, amesema jamani, hali yetu ni mbaya bado. Kama hali yetu ni mbaya mno kisiasa, hatuna legitimacy, tunafanya nini? Tuendelee kuzuia mikutano ya hadhara. Barua ya leo manake imeenda kusema kwamba mikutano ya hadhara hakuna. Rais anasema kwamba kikosi kazi mpaka kitakapofanya 1 2 3. Ukisoma ile barua ni barua imejaa maumivu makubwa sana, maumivu makubwa sana kuhusu demokrasia ya nchi. Maana yake rais anasema nitaamua mimi, ataamua yeye kinyume na sheria, anavunja sheria. Sheria haizuii mikutano ya hadhara, sheria haizuii kazi za siasa, lakini yeye ametoa barua ya kuzuia mikutano ya kisiasa ambao anakwenda kinyume na chotakiwa ni moja, tusimame tuhesabiwe, walioko nje warudi, wapigwe kama ni risasi, wazikwe. Wengine wakishamaliza kuwazika wengine waendelee. Huu ni wakati wa kusimama na kuhesabiwa, vinginevyo nchi imezama na inapotea kabisa. Nchi imezama, hawana solution ya maisha ya watu. Angalia, bunge linapigwa marufuku kujadili hali ya usalama ya wananchi. Kazi ya bunge ni nini sasa? Waanze basi kuandaa mashindano ya Miss Tanzania. Kazi, yani kwamba leo bunge linazuiwa hata taarifa za watu kuuana ili kujiua, taarifa za frustration iliyoko nchini, bunge linazuiwa kufanya mjadala. Bunge inazuiwa kufanya mjadala wa ishu ya Panya Roads. Anatoka mkuu wa mkoa leo Makalla sijui, anatoa statement anasema, wazazi fateni watoto wenu, mkiwakosa hospitali, yani mkiwakosa mochwari, njooni polisi. Alafu kuna watu wanashangilia, wanaona hii kauli ni ya msingi. Kazi ya polisi sio kuua, kazi ya polisi ni kuarrest, na mahakama ndio inafanya judgment. Polisi wakianza kuua barabarani, nani atakuwa salama? Wakimuua wewe kazini wako Maria, wakasema alikuwa ni miongoni mwa Panya Road, nani atapiga kelele?
Hakuna.
Mtoto mjomba wangu aliyoko Vingunguti ana kazi, lakini ameathirika na madawa kulevya, anahitaji kusaidiwa, anahitaji kupelekwa kijijini kwenye sober house. Wamkute Vingunguti, mmeingiza polisi kuua watu, wakamua mtoto wa shangazi yako wewe, ambaye sio mwizi, lakini ana sura ya wizi kwa sababu hali mchana. Sio mwizi, anafanya kazi usiku na mchana, ana sura ya wizi. Atakatwa, atapigwa risasi na polisi, atakutwa mochwari, atavunjwa mguu. Polisi leo wanapewa mamlaka sio ya kuarrest, wanapewa mamlaka ya kuua, kuvunja na kuharibu. Hao watu wameshindwa kuongoza nchi. Sasa nini kinakwenda kutokea? Utamjua mtoto wangu kuwa mwizi, lakini wakati mwingine mtoto wangu unataka kumuua ambaye ameingia kwenye makundi ya uovu, pengine angekamatwa akahukumiwa akaenda jela miaka 3 miaka 5, angekutana rehema ya kubadilika. Solution sio kuua, solution sio kuchinja. Wapeni watu kazi, tengenezeni mifumo mizuri ya kubadilisha maisha ya watu, wapeni wazazi wao kazi, wapeni wazazi wao uhakika wa kesho, wawe na matumaini. Watoto waweze kukaa na wazazi wao, wafundishwe nidhamu. Walipeni walimu vizuri, badilisheni mifumo ya elimu, fundisheni maadili shuleni. Wapeni watu uwezo wa kula chakula. Wanataka chakula tu na maji, hawataki gari hawa watu. Ndio sababu wanaingia kuiba nyumba. Naangalia, nilikuwa naangalia hizo nyumba ambazo wanazivunja. Nyumba yenyewe haina thamani ya milioni 5, milioni 10. Maana yake anayekwenda kuibiwa anaenda kuibiwa 10,000. Njaa. Alafu mnaua demokrasia. Mnaua demokrasia. Usalama wa taifa, mnamwambia mama nchi iko shwari, mnamwambia Samia nchi iko shwari. Rais anasaini barua ya kuzuia kazi za siasa kwenye situation kama hii, ya kwamba hao watafanya nini? Wengine mnasema fimbo ambayo haiui nyoka. Hawa tuliwafunga, tulipiga mbunge mwenzao risasi, tumeua viongozi wao akina Mawazo, tumepoteza usaidizi wao akina Beni Sanane, tumewakimbiza nchi, wanapiga kelele wakiwa nje ya nchi, tumewanyang'anya ubunge, tumewanyang'anya madiwani nchi nzima, tumewanyang'anya kura ya rais, tumenyang'anya viongozi wao mali, tumefunga marafiki zao, tumenyang'anya mali ndugu zao. Hawakufanya kitu chochote hawa. Hawa tuna uwezo wa kuwafanya kitu chochote. Ni kweli hamkutufanya kitu chochote, lakini mmepanda chuki na hasira katika mioyo yao. Ombeni Mungu hawa watu wasikate tamaa kuogopa, na tumekaribia kukata tamaa kuogopa. Tutadharau hofu. Mtapiga 10 risasi, utatembea 100.
Lazima tuwasimamishe kwenye wakati, lazima tusimamishe upumbavu unaoendelea sasa. Ni lazima. Hatuwezi kwenda hivi kwamba waziri anaweza akajibu anavyotaka. Hatuwezi kwenda hivi kwamba bunge linaweza likajadili mambo linayoona ni sahihi kwao. Hatuwezi kwenda hivi. Rais anaweza akaamuru mtu akae jela afu akatoka wakati anataka yeye na akamwambia njoo Ikulu tuongee. Hatuwezi kwenda hivi ya kwamba ukiwa msemaji biashara yako inaweza ikaharibiwa. Haya mambo lazima yafike mwisho, lazima afike mwisho ya mambo, kwa gharama gani, lakini lazima afike mwisho. Sasa niambie, huu ni mwaka 2022, tumefika mwishoni, huu tunakwenda Oktoba 2023, ni kesho kutwa. 2024 una local government, 2025 una uchaguzi mkuu. Wanamwambia rais, ukiruhusu vyama vya siasa vifanye kazi, wewe utapita, acceptance yako ni ndogo. Tuwazuie hawa, tuwazuie wasifanye kazi za siasa. Wanaua alternative ya amani katika nchi. Sasa una jamii iko confused, una watu hawana mishahara, hujaongeza mishahara, una retired people wana retire, pesa haiwezi kujenga nyumba tena, gharama za maisha zimekuwa juu. Una society ambazo zina compromise elimu ya watoto wao, una familia ambazo zina compromise afya ya wazazi wao, wazazi wao wanakufa kwa sababu hawana pesa za matibabu. Una familia ambazo zinakula mlo mmoja, una baba na mama ambaye ndoa inavunjika kwa sababu ya ugumu wa maisha. Una mtoto ambaye anakosa malezi, anaingia mitaani akiwa na miaka 12 kwa sababu ya kukosa malezi. Biashara zinafungwa, maisha yanazidi kuwa magumu, matumaini yanapotea. Watu wengi wanaingia kwenye kuchanganyikiwa na depression, wanakosa fikra, ubunifu na uwawa. Bunge ambalo lilisaidia, lilipaswa kuwa alternative ya mawazo, bunge limekuwa katika mfuko wa serikali. Mahakama inaamua inavyotaka kwa maelekezo ya serikali. Polisi wanafanya wanavyotaka kwa maelekezo ya serikali. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanafanya wanavyotaka. Alafu mnafikiri hawa watu wataendelea kuwa miaka miwili mbele? Kama ambavyo tulikimbia nchi, zamu yenu itakuja, mtakimbia hiyo nchi, mtakimbia hiyo nchi, na hamwezi kuona kwa sababu mmekuwa vipofu. Hamwezi kutengeneza mazingira ya aina hii alafu mkasurvive. It's a matter of time, it's gonna be worse. It's a matter of time. Yaani ni habari ya muda tu. Hamwezi kutengeneza mazingira ya aina hii ya umaskini huu kwa miaka zaidi ya 60. Frustration imecause kubwa kwenye society, kila mtu analia maisha magumu. Mnanyang'anya hela watu kwa nguvu, mmeua purchasing power. Watu wanakwenda kwenye basic na basic hawawezi kuziafford. Watoto wao wamekuwa wavuta bangi, watoto wao wa kike wamekuwa malaya, wamejipanga barabarani kutafuta wanaume, si kwa sababu wanapenda dhambi ya uzinzi, ila kwa sababu ya umaskini na njaa. Vijana wao wameingia mitaani, wamekuwa depressed, wanakula madawa kulevya. Waume zao wanakunywa pombe kali za bei rahisi, wanaumwa figo, wanaumwa ini. Maisha yanapoteza tumaini, yanapoteza thamani. Hili kundi la hawa watu siku likiingia barabarani, kama Ikulu kuna bwawa la kuogelea, wataogelea Ikulu. Hili kundi siku likiingia barabarani, kama Ikulu kuna vitenge vya rais, watagawana vitenge. Hili kundi siku likiingia barabarani, marais walioko hapo na watoto wao, hizo nyumba mlizojenga Oysterbay, Masaki, hizi nyumba watazichoma moto ili kundi. Kwa nini hamuoni? Endeleeni, endeleeni, kaeni kwenye vikao vya chai, mwiteni IGP na mkurugenzi wa usalama, pangeni udhibiti wa demokrasia. Mtavuna kwa wakati ambako hamkutarajia, na mavuno yamekaribia sana.